Mambo vipi bwana?
Poa, mambo.
Nikupongeze kwa kufanikisha timu yako kupata pointi 3.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza unajisikiaje?
Ni furaha kwa sababu toka nimetoka kuumia, nimepona, nimerudi. Nashukuru wenzangu tunashirikiana vizuri. Lakini kikubwa kuingia uwanjani kupambana na kupata 3 point. Na kikubwa tunamshukuru Mungu kwa sababu anatuwezesha na tunapata pointi 3. Tunatoka wazima, kwa ni jambo la kumshukuru Mungu na furahia hivyo.
Unafikiri kwamba Mashujaa walikuwa dhaifu wapi?
Sio kwamba ni wadhaifu, labda ni mbinu tu za mwalimu zimeshindikana au hazijafanyiwa kazi, kwa sababu sio wachezaji wote ambao wataingia uwanjani wakafanya kile mwalimu alichowaambia. Wanaweza wakakosea na kupatia. Kwa hiyo unaona ni mistake walizofanya, wameweza kuruhusu magoli 3, na sisi pia tumefanya makosa. Kwa hiyo na mwalimu nadhani kayaona, tutaenda kuyafanyia mazoezi ili tusiendelee kuruhusu magoli zaidi.
Unafikiri kukosa clean sheet leo ni kosa la walinzi au ni ubora wa Mashujaa?
Sometimes tunasema ni ubora kwa sababu mabeki ni lazima watakosea na mashambulizi wale wanaoshambulia mastreka waweze kuzitumia vizuri. Kwa hiyo pia nawapongeza Mashujaa kwamba mabeki wangu wamefanya mistake na mimi nikiwepo ndani ya kuokoa, wao wamezifanyia kazi na kufunga. Kwa hiyo nawapongeza hivyo tu.
Mechi za mwezi huu Disemba ni mnacheza dhidi ya Azam, mtakuja dhidi ya Singida, halafu dhidi ya Simba. Nyie kama KMC mnafikiri itakuwa ni mechi za aina gani?
Kikubwa kwanza tunaamini mpira ni uwanjani, sio kuongea. Kwa hiyo mechi tunajua zitakuwa ngumu na zitakuwa tough. Tunajua Azam ni wazuri wapi na wapi, tunajua Simba ni wazuri wapi, tunajua Singida wapi ni wazuri. Lakini tunaenda kupambana kuhakikisha tunapambana nao kupata pointi 3 au 1. Hatuingii kushindwa.
Mwingi kushindwa. Kwa hiyo basi asante sana WILBOL.
Nashukuru sana sana.